Wetu wa bima ameshatuzindulia huduma ya T-Pesa na bima, na tumeiandika hapo na tumeionyesha hapo. Bila shaka waandishi wa habari mtaweza, naomba tupige makofi kwa wingi kabisa.
Tuna habari njema kwa Watanzania ambapo tunaenda kuzindua huduma yetu ya leo ya bima ijulikanayo kama Bima na T-Pesa. Huduma hii ni ya kipekee ambayo itamsaidia mteja kumnusuru asipate hasara au majanga pindi ambapo au kuyumba pindi ambapo kunatokea majanga au maafa ya mbalimbali ambayo yanaweza katokea. T-Pesa kwa kuanzia itatoa bima ya magari, bima ya nyumba na bima binafsi, yaani personal accident, ambapo mteja atatakiwa kukata bima hiyo kwa kupiga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, kisha atabonyeza namba 7 katika menyu hiyo, bima ambayo inazungumzia bima na T-Pesa. Baada ya hapo atachagua lugha kama ni Kiswahili ama Kiingereza, alafu atachagua bima anayohitaji kutokana na mahitaji yake. Kama nilivyoelezea hapo awali, kuna bima aina tatu: bima ya afya, ajali binafsi, kuna bima ya magari, pamoja na bima ya nyumba. Huduma hii ya T-Pesa itamsaidia mteja wetu mwenye kukata bima kuwa na amani ya moyo wake kwa kuweza kuwa huru kufanya shughuli zake mbalimbali bila kuhofia mambo yanaweza kutokea mbeleni, hata kuharibika ikiwa tayari ameshakata bima ambayo itamlinda pindi anapopata matatizo. Hususan, kampuni za bima zitakuwa na uwezo wa kuwakumbusha wateja wake kulipia bima zao, kuwapa taarifa ambazo zinaweza kuwasaidia katika masuala yote yanayohusu bima kupitia huduma za SMS Faster. Kwa hiyo T-Pesa kushirikiana na kampuni ya Jubilee pamoja na ITL itaendelea kuwafikia watu wengi zaidi ili kutoa elimu kuhusu bima husika pamoja na manufaa yake. Kwa lengo letu ni kuhakikisha huduma zinapatikana kwa urahisi mahali popote, na ndio maana tunaendelea kuwawezesha wateja wetu kufanya miamala yao kwa urahisi.
Kwa hiyo kwa mpaka kufikia hapa tunaona kuna tofauti kubwa sasa ya insurance inavyoendelea kwa upande wa industry ya Tanzania, na sisi kama ITL tupo tayari kushirikiana na watu wote ambao nao wanataka kupush hizi insurances wafikie walengwa kwa ukaribu zaidi. Tupo tayari kushirikiana na T-Pesa na Jubilee. Kama kuna product zozote nyingine ambazo wanataka kuziongeza, tupo tayari kwenye hilo na kuhakikisha kwamba tuna digitalize insurance kwa soko la Tanzania. Kupitia Go Digital tunataka kuwaambia Watanzania kuwa tumelenga kabisa kuhakikisha usambazaji wa bima unarahisishwa kabisa, ili hata yule mtu ambaye hana facility yote anaweza akapata huduma za bima akiwa mahali popote.
And as you know that in any tie-up, both the parties should get advantage out of this. So I think in this case, Jubilee Allianz is happy because T-Pesa has 2.2 million customers, and we would like to give insurance to your customers, whereas T-Pesa will also get help because they will be spreading the message of insurance and risk management. So ultimately, it is going to help the penetration, overall penetration of insurance in our country.
Pongeze kabisa kabisa T-Pesa kwa kubuni, kwa kushirikiana na taasisi za bima au kampuni za bima zilizopo ili kuweza kuwapa wateja wao kinga katika majanga mbalimbali ambayo yameonyeshwa kwenye brochure hii. Niwapongeze kwa sababu mmeunga juhudi ya serikali ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma za bima nchini. Hongereni sana.